ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-ihtifau bil-kuffari, kusherehekea kwa makafiri. Kila mmoja anafahamu ya kwamba leo ni tarehe 31 tukiwa mwezi wa 12 Kiyahudi au Kinaswara. Kesho insha Allahu Taala ni siku ambayo watasherehekea makafiri. Kulingana na kalenda yao watakuwa wapo kwenye tarehe 1 mwezi wa kwanza katika mwaka mwingine. Sasa nataka tuangalie masala haya. Je, Waislamu wanahusika ndani yake? Je, waumini wanakubalika kuungana na hawa makafiri kuisherekea siku hii? Maana bila shaka kuna Waislamu ambao leo hawatalala, watasubiria mpaka saa 6:01 kwa ajili ya kuupokea mwaka mpya. Sasa nahitaji niizungumzie sherehe hii ya makafiri. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala nabiya sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, ani saati, kutokamana na kiyama.
Faqala mata saatu, akasema mtu huyo, ni lini kiyama? Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, wa madha a'adadta laha, na umeandaa nini kwa ajili ya kiyama hicho? Mtu huyu ambaye anayemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulamaul hadithi wanasema ni yule bwana ambaye aliyetoka mashambani, mbedui al-Arabiyu, ambaye alikuja kwenye msikiti akakojoa. Kama watu wanaikumbuka hiyo hadithi, jaa a'rabiyun fabala fi taifati almasjidi fazajarahu nnas fanahahum ar-rasul falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma fauhriqa alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mbedui huyu ambaye anatoka mashambani ndiye anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, lini kitakuwa kiyama? Na Mtume akamuuliza, umejiandaa nini kuhusiana na hiyo siku ya kiyama? Huyu bwana alikuwa akiitwa Dhul Khuwaiswara al-Yamani. Dhul Khuwaiswara al-Yamani ndiye ambaye anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa madha a'adadta laha, na umeandaa nini kwa ajili ya kiyama hicho? Qala la shay'a, akasema huyu bwana, hakuna kitu ambacho nimejiandaa nacho kwa ajili ya siku hiyo ya kiyama, illa anni uhibbu Allaha wa rasulahu, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqala, mtume akasema, anta maa man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda, ai fil janna, maana yake peponi. Qala Anas, na akasema Anas, fama farihna bishaiin, hatukuwahi kufurahi kwa kitu. Farahna biqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, tulifurahi kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, anta maa man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda katika pepo. Qala Anas, akasema Anas, fa ana uhibbu nabiyya wa Umara, mimi nampenda Mtume na Umar, wa Aba Bakarin, na vile vile nampenda Aba Bakar, wa arju an akuna ma'ahum, na natarajia niwe pamoja nao, bihubbi iyahum, kwa mapenzi yangu kwa wao, wa in lam a'mal bimithli a'malihim, hata kama sitofanya matendo mazuri kama mfano walivyofanya watu hao. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 3688. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Abu Dharri al-Ghifari, alisema Abu Dharri al-Ghifari, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, arrajulu yuhibbu alqauma, inakuwaje mtu anawapenda watu, wala yastati'u an ya'mala ka'amalihim, na wala hawezi kuyafanya matendo kama walivyokuwa wakiyafanya watu hao. Qala, mtume akasema, anta ya Aba Dharr, wewe Aba Dharri, maa man ahbabta, uko pamoja na unayempenda katika pepo. Qala, akasema Abu Dharr, fa inni uhibbu Allaha wa rasulahu, hakika yangu mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala, mtume akasema, fa innaka ma'a man ahbabta, hakika yako Aba Dharri uko pamoja na unayempenda katika pepo. Qala, akasema mpokezi wa hadithi, fa aadaha Abu Dharri, Akayakariri kuyarudia maneno yale Abu Dharri. Yani maneno gani? Fa inni uhibbu Allaha wa rasulahu, hakika yangu mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa aadaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na mtume na yeye akarudia maneno yale, rehma na amani zimshukie yeye. Fa innaka ma'a man ahbabta, hakika yako Aba Dharri uko pamoja na unayempenda katika pepo ya Allah. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5126. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3035. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, yajibu an yakuna hubbuna hubban shar'iyya, inalazimika yawe mapenzi yetu kwa watu wema ni mapenzi ya kisheria. Walbawaithu alayhi bawaithu shar'iyyatin, na vile viamsho vya mapenzi yale vinatakiwa viwe ni viamsho vya kisheria. Walaisa taatifiyatan, viamsho vile vya mapenzi hayo visiwe ni viamsho vya kulazimishwa. Wewe mwenyewe binafsi uwapende watu wema, mapenzi ambayo kwamba ni mazuri, kwa kuyatenda matendo mema, mapenzi yako yawe ni ya kisheria, haukulazimishwa wala haukusukumwa na mtu. Fa inna man ahabba qauman hushira ma'ahum, hakika yule mwenye kuwapenda watu wema au mwenye kuwapenda watu fulani atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja nao. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rajulan qauman, na hatopenda mtu watu, illa hushira ma'ahum, isipokuwa watu hao atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja nao. Hadithi imepokewa na At-Tabarani, nenda kwenye Mu'jamil Kabir, kitabu nambari 6 ukurasa 293. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, mushabahatu sahabati wattabi'ina, kujifananisha na sahaba na wale tabiina waliokuja baada ya masahaba, tazidu al-aqla wad-dina wal-khuluqa, jambo hili linaongeza, linazidisha akili na dini na tabia njema. Muislamu anapowapenda masahaba, Muislamu anapowapenda wale tabi'in ambao walochukua elimu kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim, anapowapenda viumbe hivi ambavyo ni vyema vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kumuongezea akili pamoja na dini na kuwa na tabia njema. Siku zote mwenye akili huiga kitu ambacho kitamfaa baadaye, lakini kinyume chake yule ambaye hana akili ataiga kitu ambacho baadaye kitakwenda kumletea hasara na malalamiko. Maneno haya ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Iktidau Siratil Mustaqimi, kitabu nambari 1 ukurasa 527 utayapata. Waqala ahadu salafi, na amesema mmoja wa watu wema waliotangulia, tashabbahu bilkirami, jifananisheni na watu wema, in lam takunu mithlahum, hata kama hamtokuwa mfano wao. Kwa nini? Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika ya kujifananisha na watu waliokuwa wema ni kufaulu. Watu waliokuwa wema ni watu ambao walikuwa tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa tayari kumpokea Allah jalla fi ula, na wakawa tayari kuyafanyia kazi maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe tunaambiwa tujifananishe na watu wema hawa. Faida ya kujifananisha na watu wema hawa Ndiyo kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya nenda kwenye kitabu Mu'jamul Ujabai, kitabu nambari 6 ukurasa 808 utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa inna mimma buliyat bihi al-ummatu fi zamanina hadha, na hakika miongoni mwa mambo ambayo umma huu wa Kiislamu leo umekwenda kupewa ni kama mtihani katika zama zetu tulizokuwa nazo hizi, mahabbatal kufari, ni Waislamu kwenda kuwapenda makafiri, wal-ijaba bihim, na kuwashobokea makafiri. Kuwashobokea makafiri ni kujipendekeza kwa makafiri. Makafiri hawatutaki, lakini sisi wenyewe Waislamu tunawashobokea na kujipendekeza kwao. Huu ni mtihani ambao upo ndani ya ummati Muhammadi. Bal wa tahsinu surati al-kuffari, bali tunakwenda kupamba ile hali ya makafiri ili waonekane makafiri wale ni wazuri. Huu ndio mtihani ambao tuko nao ummati Muhammadi kwa sasa. Wa hadha munkarun adhim, na huu ni uovu ambao ni mkubwa. Yajibu an yatanada aluqalau liizalatihi, inalazimika waitane wale watu wenye akili kwa ajili ya kuondoa uovu huu. Wa bayani hali alkafiri wa manzilatihi, na kubainisha hali ya makafiri pamoja na daraja yao ndani ya Uislamu ni ipi. Yahudiyan kana au nasraniyan, awe kafiri huyo ni Myahudi au ni Mkristo, au ghairahuma min ahli al-awthani, au kinyume na makundi mawili hao, lakini ni miongoni mwa watu ambao wenye kuabudu masanamu. Watu wenye akili wanatakiwa wakutane kwa ajili ya kuondoa uchafu kama huu. Waislamu kwenda kuonyesha mapenzi kwa makafiri na kuwafahamisha Waislamu wenzao makafiri hawa wana daraja gani kwetu sisi Waislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, naomba tuende hatua kwa hatua ili tuangalie masala machache ya kuweza kuwabainisha makafiri ni kina nani kwetu sisi, alafu na sisi tujiulize maswali, kuna haja gani ya kujifananisha na makafiri hao na kuwafata makafiri hao kwenye sherehe zao? Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, anna alyahuda wan nasara, hakika mayahudi na manasara, yani Wakristo, kufarun mushrikuna, ni makafiri tena ni washirikina. Wahum anjasun arjasun, na wao ni najisi tena wenye kuchukiza. Si mkali, lakini Allah jalla fi ula ndiye mkali zaidi katika masala haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina ni najisi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika si vinginevyo. Ni vipi? Washirikina ni najisi. Na ukisikia washirikina, ikhwatal iman, Maana yake ni wale ambao wamekataa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Innamal mushrikuna najasun. Kaangalie Suratu Tauba aya nambari 28. Qala al-Baghawi fi tafsirihi, amesema al-Baghawi katika tafsiri yake, wa arada bihi najasata al-hukmi la najasata al-aini, alichokusudia Mwenyezi Mungu katika unajisi wa makafiri na ushirikina, maana yake ya kwamba Allah jalla fi ula amekusudia washirikina hawa ni najisi kwa hukumu ya Kiislamu, lakini sio najisi kama mili yao ilivyo, kwa sababu walikuwepo makafiri walikuwa wakija wakimuuliza Mtume maswali ndani ya msikiti wake. Kama itakuwa wao wenyewe ni najisi kama ilivyo, basi wasinge kanyaga ndani ya nini, ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mili yao sio najisi, bali kwa hukumu wao ni najisi makafiri. Sumu najasan ala dhammi, wameitwa najisi ni kwa sababu ya madhambi na makosa wanayoyafanya. Waman kana kadhalika, na yule ambaye atakuwa hivyo, falaisa biahli litakrimi, hawi katika watu wa kukirimiwa, hawi katika watu wa kupewa heshima. Wala tajuzu mahabbatuhu, na wala haifai kupendwa mtu wa aina hiyo, wala liijabu bihi, wala kujipendekeza kwa mtu huyo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, walladhi yuridu an yarfaa min sha'ni safila, na yule ambaye anataka kuenua wale ambao kwamba ni watu wa chini ambao ni washirikina na makafiri, yantabiku alayhi qaulu Allahi jalla wa ala, atahusika na neno la Allah jalla fi ula linalosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, pindi mtakapowatii wale ambao kwamba waliokufuru, pindi mtakapowafuata na kuwapenda na kuwafanya marafiki wale waliokufuru, yaruddukum ala aqabikum, watawarudisheni nyuma ya visigino vyenu. Maana yake wanataka kuwarudisheni kwenye ukafiri. Fatankalibu khasirin, na wakati huo mtageuka kuwa ni watu wenye hasara. Kaangalie Suratu Ala Imran aya 149. Ikhwata al-iman, haya maneno ni kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atamfanya kafiri ni kipenzi chake, yoyote ambaye atamfanya kafiri ndiyo mshauri wake, yoyote ambaye atamfanya kafiri ndiyo rafiki yake, lazima kafiri yule atatumia mbinu ya kumrudisha nyuma ya Uislamu wake. Kama kafiri yule ni mnywaji pombe, lazima atajaribu kumshawishi Muislamu yule ataanza kunywa pombe. Kama kafiri yule ni mzinifu, lazima atamshawishi Muislamu, fayakunu zani, atakuwa na yeye mzinifu vile vile. Allah haongopi, Allah hazungumzi uongo. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, abada man ashraka wa kafara bihi, amejitenga na kujiweka mbali na yule mwenye kumshirikisha yeye na yule ambaye amefanya ukafiri kwa Allah. Fakaifa yuqarrabu man abadahu Allah, vipi atakaribishwa na kuwekwa karibu yule ambaye Allah kamweka mbali kwake yeye? Allah kamweka mbali mshirikina, Allah kamweka mbali kafiri. Vipi mimi na wewe kafiri ndiyo msiri wetu, kafiri ndiyo rafiki yetu, kafiri ndiyo mshirika wetu wa kibiashara? Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao kwamba mlioamini, la tattakhidhu lyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Wakristo ni marafiki na vipenzi. Kwa nini sisi leo tunawafanya vipenzi? Wapo watakaosherehekea mwaka mpya, wapo watakaowapongeza makafiri kuhusiana na sikukuu yao ya mwaka mpya, Happy New Year. Ndugu yangu katika imani, yule ambaye ni kafiri unayefanya naye kazi, kesho insha Allahu taala ukamwambia Happy New Year, maana yake pongezi kwa mwaka mpya. Ndugu yangu katika imani, wewe utaingia katika wale ambao wanawafanya marafiki na vipenzi makafiri. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 51. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, la tajidu qauma. Allah anakataa, la tajidu qauma, huwezi kuwapata watu Muhammad, yuminuna billah, wanamuamini Allah jalla fi ula, wal yawmil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, yuwaduna man hadda Allaha wa rasulah, wanawafanya vipenzi na marafiki wale ambao wanamfanyia uadui Allah jalla fi ula na mtume wake. Huwezi kumpata mumin katika hali kama hiyo. Walau kanu abaahum, walau hata wakawa ni baba zao wazazi, au abanahum, au watoto wao wa kuwazaa, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au hata kama ni familia yao. Huwezi kumpata mumin ambaye anaiamini siku ya mwisho na kumwamini Allah anakwenda kuwafanya vipenzi watu wanaompiga vita Mtume Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila akhiri al-aya. Kaangalie Suratul Mujadala aya nambari 22. Almas'alatu thalitha, tuangalie mas'ala ya tatu. La yajuzu madhu al-kuffari, haifai kuwasifu makafiri. Wa in wujidat indahum ba'dhu sifati aljamila, na hata ikipatikaniwa kwa makafiri kwao baadhi ya sifa ambazo ni nzuri, haufai kuwasifu makafiri. Wadhalika liiddati asbabi, na kukataa kwangu huko ni kwa sababu mbalimbali ambazo nitazitaja hapa. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, anna madiha alkuffari, hakika jambo la kuwasifu makafiri, yaghfalu an su'in bawatinihim, linakusahaulisha wewe na ule uovu walouficha makafiri. Ikiwa una sifa ya kuwasifu makafiri, ikiwa una sifa ya kuwapongeza makafiri, maana yake jambo hili linakusahaulisha na linakughafilisha ile chuki walioificha makafiri kwa Waislamu. Allati dhammaha Allahu fi kitabi, chuki ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia kwenye kitabu chake. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wadda kathirun min ahli alkitab, wanatamani wengi miongoni mwa watu wa ahli alkitab. Ahlul kitab alyahudi wan nasara, ni Mayahudi na Wakristo, ndio ahlul kitab. Sasa wanatamani ahlul kitab, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lao wataweza kuwarudisha nyuma baada ya kuamini kwenu mkawa Waislamu, ili muwe makafiri nyinyi Waislamu. Wanatamani makafiri kuturudisha kwenye ukafiri. Hasadan min indi anfusihim, yote hii ni chuki na hasadi inayopatikaniwa kwenye nafsi zao. Ila akhiri alaya.
Kaangalie Suratul Baqara aya 109. Asababu thani, sababu ya pili. Naenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Anna madiha al-kuffari al-yawma, hakika kuwasifu makafiri kwenye zama zetu hizi, kamadihi Abi Jahlin wa kuffari Quraish, ni kama mfano utamsifia Abi Jahli na wale washirikina wa Kikuraish. Unapokaa ukamsifia kafiri kwa jema moja alilolifanya, ni kama unamsifia Abu Jahali, baba wa ujinga, baba wa ujinga, Amru ibn Hisham, ambaye alikuitwa Amru ibn Hisham. Yeye mwenyewe alikuwa anajiita Abul Hakam, baba wa hikima na busara. Mtume akamwambia, wewe hapana, anta Abu Jahal, wewe ni baba wa ujinga. Sasa yule ambaye leo anamsifia kafiri kwa kitendo kizuri alichokifanya, basi ajue ni sawasawa na kumsifia Abu Jahali na kuwasifia wale waabudu masanamu wakati ule ambao ni Makureshi. Fa innal qauma kana lahum baqiyatu akhlaqin hamida, hakika ya hao watu hao ambao ni Makureshi waliokuwa washirikina walikuwa wana sehemu ya tabia iliyokuwa njema, mithlu, mfano alwafai bil ahdi, walikuwa wanatimiza na kuitekeleza ahadi. Hao washirikina, chukua hiyo, walikuwa wanatekeleza ahadi. Wa hifdhul jiwari, na walikuwa wakihifadhi pia haki ya ujirani, walikuwa ni wema kiujirani. Wa ta'dhimi alharami, walikuwa pia wakiheshimu alkaaba, hao makafiri wa zama hizo. Ila ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, illa isipokuwa anna tilka alkhisala alhamidata, hakika yale ya mambo mema ambayo waliokuwa wakiyafanya makafiri wale, la tuqabilu ma inda alqaumi min dhulmin wa jawrin wa kufrin, haipelekei ikaficha yale mambo yao makafiri ya kudhulumu na jeuri na ukafiri na kibri. Msifie kafiri, lakini bado hujabadilisha ndani ya moyo wake chuki aliyoiweka dhidi ya Uislamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wathanau ala al-kuffari, na kuwasifia hawa makafiri, maslakun khatirun, ni kuteleza kwa hatari, ni kuanguka kwa hatari zaidi. Fa innahu la yuthni ala al-kuffari, hakika hakuna yule ambaye atakuwa na nguvu na uwezo kuwasifia makafiri, illa isipokuwa man ujiba bihim, ni yule ambaye amependezwa na makafiri hao. Ukisikia mtu anamsifia kafiri, jua amependezwa na kafiri na yale anayoyafanya. Wala yujabu bihim, na wala hatopendezewa na ya ukafiri, illa isipokuwa mtu gani? Dhaifu al-aqli wad-dini, mtu ambaye ana udhaifu wa akili na dini yake. Wakati mmoja kafiri mmoja alifanya wema, na wema wenyewe aliofanya aliagizia magunia ya mchele, maharagwe, mahindi pamoja na unga na vitu vingine, kisha akawapa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Bwana mmoja akasimama, tena ni shekhe, akasema ya kwamba aliyoyafanya huyu bwana ni kama alivyofanya fulani, akamtaja mtu mwema, tena akamfananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ya jamaa, kafiri anaweza kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kafiri anaweza kufananishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa leo imefikia hadi namna hii. Leo mtu anakuja kufanya ule wema na nyuma ya wema ule kuna agenda ameificha, lakini sisi tunaona mashaallah, huyu bwana Mwenyezi Mungu ni hiyo pepo tu atamnyima, lakini huyu ni kama Abu Bakari radhiallahu anhu. Huyu ni mtu dhaifu wa akili na ni mtu dhaifu wa dini.
Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrahamu, waman athna alaihim, na yule ambaye atawasifu makafiri hao, wamadahahum wafadalahum ala almuslimina fil amali wa ghairi, na akawasifu na akawafanya bora kuliko Waislamu katika kazi na mambo mengine, fa innahu kad ata ithman adhima, hakika ya mtu huyo amefanya kosa ambalo ni kubwa. Wa asaa dhanna, na vile vile amewadhania ndugu zake Waislamu vibaya. Wa asaa dhanna bi ikhwatihi almuslimin, na amekwenda na dhana mbaya kwa ndugu zake Waislamu ya kwamba Waislamu hawana uwezo wa kufanya vitu hivi wasifiwe. Ana maana kwamba ana uwezo kafiri peke yake kufanya. Maneno haya wapenzi katika imani, nenda kwenye Majmuu Fatawa li Sheikh Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3 kurasa 14 mpaka 15. Wapenzi katika imani, msione nimekuwa mkali juu ya kujifananisha na hawa watu ambao ni makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkali zaidi katika kujifananisha na watu wasiokuwa Waislamu pindi aliposema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani, basi yeye ni miongoni mwa wale watu wanaojifananisha nao. Sasa wewe hebu rudi nyuma uangalie, ndugu yangu katika imani, hapo ulipokaa, jiangalie mandhari yako, jiangalie haia yako, angalia ulivyo katika mwili wako. Je, unajifananisha na makafiri? Ukisalimika, rudi kwenye nyumba yako, angalia mke wako anavyovaa, anavyokula, anavyolala. Je, anajifananisha na Mayahudi na Manasara? Angalia na watoto wako, mavazi gani wanayoyavaa? Je, yanafanana na Mayahudi na Manasara? Leo inafikia mahala mtoto wa kike wa Kiislamu anavaa vazi la kiume, kisha alafu baba anamsifia mtoto wake wa kike ya kwamba leo binti yangu umetoka smart. We mzee mjinga wa mwisho. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa alichokichunga, ambaye ni watoto wake. Leo unamsifia mtoto wako kwa kufanya mambo ya kijinga. Hivi unafahamu maneno ya Mtume yalivyokuwa makali kuhusiana na binti yako ambaye mwenye kuvaa mavazi ambayo ni mafupi, hayajahifadhi mwili wake, yenye kubana, ambayo yanatoa siri na shepu ya mwili wake? Unajua nini kasema Mtume? Sinfani min ahli nnar, kuna watu wa aina mbili, hawa ni motoni. Na angalia kundi la pili, sio la kwanza. Nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat. Allahu akbar. Nisaun kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa lakini wapo uchi. Maulama wanasema waliovaa lakini wapo uchi ni wale ambao wamevaa nusu uchi, ni wale ambao wamevaa mavazi yanaonyesha sifa ya mili yao. Mailatun mumilat, wanawake hao wamepotea na wanapoteza wengine. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ukiwaangalia wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Maana yake ameweka rasta kwenye kichwa chake mpaka niqabu na hijabu inakataa kukaa kwenye kichwa chake. Angalieni, vuteni picha kwenye majumba tunayoishi leo. Na unajua masala ya rasta wewe, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuunganisha nywele na yule anaunganishwa nywele. Wote wana laana ya Allah. Maana ya laana ni nini? Ukhrija min rahmatillah, ametolewa kwenye rehma na huruma ya Allah.
Haya aliyasema Mtume wakati gani? Mama mmoja alikuwa na binti yake, wakiwa katika majabali wanatafuta kuni, na yule binti ameposwa, karibuni ataolewa. Wakati wanatafuta kuni kwenye majabali, binti yule alikuwa na nywele ambazo ni ndefu. Nywele zile zikaingia kwenye mabano ya jabali, zikakatwa na yale makali ya jabali. Mama yule akaamua kubeba zile nywele za binti yake zilizokatika, akamwambia, ya Rasulallah, hizi ni nywele za binti yangu, karibuni ataolewa, naomba niweze kuziunganisha kwenye nywele zilizosalia kwenye kichwa. Mtume ndo akayasema maneno haya, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu mwanamke mwenye kuunganisha nywele na wewe unayeunganisha pia humo ndani. Si watu wanakwenda saluni, unakwenda unaunganishwa rasta, nyote mna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake hao hawawezi kuingia peponi wala harufu ya pepo hawaipati. Rudi kwenye nyumba yako, angalia yapo haya ya Kiyahudi na Kinasara ama hakuna. Rudi kwa kijana wako, muangalie mavazi gani anayovaa, muangalie leo ni mfumo gani anavyojiweka. Mtoto wa Kiislamu anadunga kipuli, mtoto wa Kiislamu anasuka nywele, anavaa mkufu, anavaa kidani, thumma yusamma Muhammadun. Wacha mchezo na jina la Mtume Muhammad. Nisiingie sana, sababu nikiingia sana wakati unakwenda, kisha baada ya hapo nitaanza kulaumiwa, ulikula wakati wetu sana. Lakini napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Kesho ndio mwaka mpya wa kikafiri. Haufai kumpongeza kafiri umwambie happy new year. Haifai kumpelekea zawadi kafiri. Yaani haifai kushiriki kwa aina yoyote ya kusherehekea kwenye mwaka mpya. Nakupa mfano mdogo tu ambao mfano huu unaweza kufanywa na kila mmoja. Yawezekana mwanamke yule ndani ya nyumba akakwambia, mume wangu we, si unajua haya makochi yana mwaka mzima sasa eh? Hebu angalia watoto walivyoyachafua, angalia makochi yalivyochanika. Mwaka mpya mume wangu, mambo yatakiwa yawe mapya, nahitaji sofa mpya. Mtihani uko hapo eh? Hapa pana mtihani hapa. Kwa nini wajua nakwambia hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno anayasema, wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Ni kweli si kweli? Mtume akawabainishia upungufu wenu wa akili. Je, haikuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na ushahidi wa wanawake wawili? Yaani mfano hapa tunaandikishiana kitu, pana mwanamume mmoja lakini kuna wanawake watano. Haifai mwanamume yule mmoja akawa shahidi peke yake, lazima nafasi yake ya mwanamume mwingine ikaviwe na wanawake wawili ambao wanasimama sehemu ya mwanamume huyu mmoja. Lengo ni nini? Allah akatoa hikma ili huyu akisahau akumbushwe na mwenzake. Ndio wengine wakasema ukioa mke mmoja ni sawasawa umeoa nusu mwenda wazimu. Siingii huko eh? Tusilaumiane kidogo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema upungufu wenu wa dini, je, mnapokuwa kwenye hedhi huwa mnaswali na kufunga? Wakasema hapana. Basi huo ndio upungufu wenu wa dini huo. Ushawahi kumwona mwanamume kaingia hedhini? Hasha wakalla, haliwezekani. Lakini baada ya kuyasema haya, Mtume akamsifu mwanamke akasema, adhahaba lilubi rajuli lhazimi, mwanamke mwenye uwezo wa kuiba na kuiteka akili ya Anaambiwa ujinga wako wacha huko, hapo umeingia ndani kwenye serikali nyingine. Ah, mke wangu sio ajua ashabadilika. Allah ndo katuumbia tuko hivyo. Sasa udhaifu huu ambao kwamba tupo nao kwa wanawake hawa, wanaweza kuutumia siku ya kesho. Anahitaji sofa mpya. Si unajua ukikataa kumpa kuna serikali nyingine itakuwa iona paa, sio? Maana mwanamume mnyime kila kitu, lakini huko Ikulu ukimnyima huko. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.